6 mstari wa 10. Mstari wa 10. Anasemaje? Hatimaye. Akisema hatimaye maana yake nini? Anahitimisha. Si ndio? Anahitimisha nini? Kuanzia alichoanza kusema kuanzia Waefeso mlango wa kwanza. Kwa hiyo sasa yuko kwenye nini? Hitimisho. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika nani? Na katika uwezo wa nini? Mzidi kuwa hodari katika na katika uwezo wa nini? Bwana yupi huyo? Bwana Yesu. Na uwezo wa nguvu zake ni nani? Roho Mtakatifu. Biblia yako inasema hivyo, inasema hivi. Kwa haja kwambia uwe hodari katika nguvu zako. Piga, piga katika jina la Yesu Kristo, weka, mpe mateke, mpe na vichwa, kam katika jina la Yesu Kristo. Piga, piga. Baba na piga, na piga. Pinye, pinye, pinye. Hizo ndio nguvu za Yesu. Kwanza kuomba unalia kama beberu. Na pi, na pi, na pi, na pi. Ha? Hamtaki tena. Amesema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana katika uwezo wa nguvu zake. Sasa usisahau, ukirudi kwenye Waefeso mlango wa kwanza anakuambia hivi. Anasema na ukuu wa ubora wa uweza wa nguvu zake aliotenda alipomfufua Kristo kutoka katika wafu. Ndio hii nguvu inazungumziwa hapo. Alafu anasema katika Bwana, anazungumzia nafasi aliyowekwa juu sana. Usisahau hilo. Usisahau hilo. Kwa hiyo anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana katika uwezo wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Hila za shetani. Hila za nani? Sasa wengine hawajui. Kwa lugha nyepesi hila ni nini? Utapeli. Ambao utapeli ni nini? Uongo. Kwa hiyo vaeni silaha zote za Mungu mweze kupinga nini? Uongo wa nani? Wa shetani. Biblia yako inasema hivyo? Sasa nisaidieni. Uongo unaupingaje kwa kusema napiga, napiga, napiga? Unapambana na uongo kwa kusema unapiga. Nisaidie tu. Labda mimi sijaenda shule. Tarika. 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 Mama mgeni kamkuta kule mlimani anasema katika jina la Yesu Kristo. Mama anabezi huyo. Nachukua shoka napiga la kifuani, pa! Katika jina la Yesu Kristo. Nazungusha shoka, nazungusha, nazungusha, napiga kiuno, pa! Katika jina la Yesu Kristo. Alafu watu wakisema watu mliokoka mwa ajabu ajabu mnanuna. Mtaachaje kuona ajabu kwa mambo kama hayo? Ha? Yuko mama mwingine Dar es Salaam Kawe. Alikuwa kanisa moja na Dorcas. Yeye ndiye alikuwa kiboko. Kwanza anakaa kwenye nyumba ya kupangisha vyumba vile. Alafu kwa jioni anavaa bukta na singlet. Anatoka hapo nje na panga yani. Alafu anapiga mkwara. Anasema usicheze na Mungu, anataja dhehebu lake sasa. Usicheze na Mungu anani hii. Anatisha. Anachinja. Alafu anaingia ndani. Ana stuli yake hiyo ya maombi hiyo. Katika jina la Yesu Kristo ibilisi njoo. Panga! Anapiga ile panga ile. Unajua panga ni yaani ni hatari kuliko mchawi yani. Akikwambia wewe unanipa 5,000 unipi? Mchele umeisha nyumbani kwangu, unanyazima kilo moja unyazima. Na 5 chukua mama. Okay. Sasa turudi hapa. Kwa anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za nani? Za shetani. Hapa anasema hivi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nini?
Na nyama, bali ni juu ya nini? Ya wafalme na nini? Juu ya wakuu wa giza hili, juu ya nini? Ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Stop. Anasema kushindana kwetu si juu ya damu na nini? Wangapi wanafahamu? Kwenye makanisa karibu yote yanaitwa ya kiroho, wako bize wanaua wachawi. Wachawi ni wa mwilini ama rohoni? Come on. Wachawi ni wa mwilini, akasema Galatia. Anasema hatushindani na watu walioko mwilini. Tunashindana na damu na nyama. Tunashindana na ulimwengu wa roho. Yaani yetu wako hapo, unakuta mchungaji amekaa anaongoza sema tushughulikie wachawi wote wa eneo hili wafe. Alafu baada ya hayo maombi unashangaa kwa nini una roho mbaya, kwa nini umejaa chuki, kwa nini umejaa wivu? Hujui umeokota wapi. Mchawi sio tatizo lako. Tatizo ni huyo pepo anayefanya kazi ndani ya huyo mchawi. Ukimuua kwa mfano unakuta Isaac ni mchawi, ukimuua pepo akitoka anaondoka anaenda anaingia kwa ima. Kwa hiyo hujafanya kitu bado. Na if need be anaingia ndani ya mbwa ama nguruwe. Kwani hamkusoma kwenye Biblia? Kwa hiyo mnapoteza muda. Anasema tunashindana katika ulimwengu wa roho, sio damu na nyama. Wachawi wanastahili kuokoka kama walivyo walevi na wambea walioko kanisani. Vinginevyo tuanze na wambea walioko kanisani. Nitaanza na mchungaji, okay, tuendelee. Kama sasa unajua mtantea kwenye agano la kale sema mwanamke mchawi asiishi, ni agano la kale wapendwa. Tuko kwenye agano jipya. Mwizi aji ila aibe, achinje na kuharibu. Mimi Yesu nalikuja wawe na nini? Na uzima, kisha wawe nao tele. Kwa hiyo kama mimi ni mtumishi wa Yesu natoa nini? Uzima. Kama mimi ni mtumishi wa Ibilisi natoa nini? Mauti. Kwa hiyo nikisimama kasema mwanamke mchawi afe, natoa nini? Mauti. Kwa hiyo mimi ni mtumishi wa nani? Nasema kwa hiyo kwenye Torati, kwani hujui Torati inaua? Torati inaua. Ha? Kwa hiyo mkutengeneza kanisa watu wamejaa roho mbaya. Na chinja. Na chinja mimi. Piga ua. Tupa nje. Kwa turudi kwenye Biblia. Ni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga nini? Hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa nini? Wa roho. Ambao kumbuka katika huu ulimwengu wa roho uko kwenye nafasi gani? Juu sana, mkono wa kuume wa nani? Wa Mungu, ambao ni nafasi ya nini? Ya mamlaka. Mamlaka kubwa kiasi gani? Ni mamlaka nini? Sikumbuki nimeandika wapi. Mamlaka kuu, si ndio? Sawa? Sasa sikiliza. Anasema hivi mstari wa 13. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya nini? Ya uovu. Na mkiisha kuyatimiza yote kusimama, basi fanya nini? Simameni. Unajua maana ya kusimama? Kwa nini anasema kusimama? Maana yake ni wewe umefuatwa, sio wewe unafuata. Ndio maana anasema ukishafanya yote kusimama, simama. Stand in your position. Utoke unaenda kuchokonoa, wewe ndio umefuatwa. Alafu anasema hivi, basi simameni hali mmejifunga kweli kiunoni. Kweli ni nini?
Na ndio Yesu Kristo.
Naomba mtu asome nani hapa hapo Waefeso, mtu aende Waefeso 4 mstari wa 20 ngapi? Bro. Mstari wa 21. Mmoja tu aende, wengine msitoke, bakieni hapa.
Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza.
21 nasema hivyo.
Ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Yesu.
Kweli iko katika nani?
Yesu.
Unajua maana yake nini? Unatakiwa umwangalie Yesu alivyo, Uangalie utumishi wake ulivyokuwa hapa duniani. Sasa naomba mnisikilize, acheni kusoma vya kwenu. Anasema mkiwa mmejifunga kweli, kweli iko katika nani? Katika Yesu. Mimi ndio njia, kweli na nini? Unatakiwa umwangalie Yesu, ujiulize swali hili. Je, Yesu alivyokuwa hapa duniani alikuwa anaweza kulogwa? Kwa hiyo na wewe huwezi fanya nini? Inaanza kuja maana walikuwa wanaanza wakamchukua msukule. Kwa hiyo na wewe huwezi fanya nini? Freemason angeweza kumbabaisha Yesu. Kwa hiyo na wewe huwezi fanya nini? Unaanza kupata picha. Kwa hiyo unapima, na kama ni mtumishi unajiuliza swali hili, Yesu alikuwa anafanya ukombozi? Hapana. Alikuwa anawapa watu bahasha? Hamtaki tena, haina shida. Si, kwa hiyo nataka nimwangalie Yesu kama kipimo. Yesu peke yake ndo anayemwakilisha Mungu Baba. Anasema hakuna amjuaye Baba, hamna, ukisoma Mathayo 11 ukaanza mstari wa 27, anasema hakuna amjuaye mwana ila Baba, na hakuna amjuaye Baba ila mwana, na yeyote ambaye mwana amua kumfunulia. Waibrania 1:1 anasema zamani Mungu alikuwa akisema na baba zetu na babu zetu kwa njia ya manabii, lakini sasa hivi anasema na sisi kwa njia ya mwana ambaye amemweka awe mrithi wa mambo yote, wa vitu vyote. Kwa hiyo kipimo chetu, kweli yetu ni Yesu. Je, ulishawahi kuona nini Yesu akifanya maombi ya vita? Wapi unaona Yesu anataka kuhubiri injili mara anasema anataka kuteka mji? Mitume waliwahi kufanya hivyo? Kwa hiyo yeye ndio kipimo cha kweli, ndicho anachokuambia hapo. Na Yesu yuko wapi sasa hivi? Mkono wa kuume wa Baba, juu sana, mko pamoja naye, na Kristo huyo yuko wapi? Ndani mwako. Kwa hiyo mapepo, falme, enzi, mamlaka, wachawi, vinyamkera wako wapi? Chini ya miguu yako. Na nafasi yao ni wapi? Chini ya miguu yako. Wanatakiwa waondoke hapo? Hapana. Mpaka siku wanaenda wapi? Kwenye ziwa la moto. Alafu anaendelea anasema hivi. Inaeleweka? Ama eleweka? Ndio maana wengine mnasikia anasema siwezi kuumwa wala sitakaa niumwe. Na nimekuwa nikisema hiki kitu kwa miaka. Siwezi kupata ajali wala sitakaa nipate ajali. Kwa sababu kipimo changu ni nani? Yesu. Mimi ni mwili wa nani? Wa Yesu. Sipati picha nimeenda Mount Meru, Yesu amelazwa kwenye drip ya 6, Petro na Yohana wameleta mtori. Alafu akina Tomaso kwenye maombi ya mkesha wana intercede. Wewe si mwili wa Kristo? Ama sio mwili wa Kristo? Wewe sio Yesu anaumwa? Wasema kwenye Biblia sasa wamekuja anataka kuhubiria, anasema leo siwezi. Kati naomba. Okay, tuendelee. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatenda yote kusimama, kuyatimiza yote kusimama, basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni. Umeona kazi ya kweli eh? Na kuvaa diria ya haki kifuani. Haki unaivaa wapi? Haki ipi? Sio haki ya kibinadamu, ni haki ya nani? Ya Mungu. Hatuipati kwa matendo ya sheria, tunaipata kwa nini? Kwa imani iliyo kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Hii haki ni nini? Zawadi. Kwa hiyo kama unamwamini Yesu Kristo tayari hiyo haki iko kifuani. Unahitaji kuamka asubuhi kama zezeta anasema sasa navaa na mshipi wa kweli kiunoni. Alafu nachukua na diria haki. Na kuna watu wanafanya namna hiyo, navaa diria haki sasa. Alafu natafuta na nini? Na nini inakuja na Anasema diria haki kifuani na kufungwa miguu tayari upatao kwa injili ya amani. Navaa viatu sasa. Zaidi ya yote mkiitoa ngao ya imani, nachukua ngao ya imani sasa niishike. Ambayo kwa hiyo mwaweza kuzima mishale yote ile adui. Tena tupokeni chepeo ya wokovu, navaa na kofia la wokovu sasa kichwani. Alafu na serious. Sikiliza. Mwaka 2009 Dorcas shahidi walienda kuvalishwa silaha. Nadanganya?
Haya, nikajiuliza watu wanasoma Biblia gani? Wameenda kwenye kusanyiko kuvalishwa silaha. Yaani umetoka umeacha. Kwa hiyo haki ni zawadi. Ni haki unayopata kwa imani kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Hauifanyii kazi. Yeye alikuwa dhambi, sisi tukawa haki. Ukitoka ukarudi kwenye Torati, amri 10, sheria, umevua nini? Haki. Na ndio maana wale watu wanafanya maombi ya vita kwa kuwa wanaanza kwa kuomba msamaha wa dhambi. Ndio maana Ibilisi anawapiga. Kwa sababu anasema, naomba tuniangalie Jumapili hapa. Akasema kwamba utathibitika katika haki. Si ndio? Hofu wala mabaya hayata nini? Hayata kukaribia. Anasema silaha inatengenezwa lakini haitafanikiwa wapi? Juu yako, kwa sababu nini? Haki yako unatoka wapi? Kwa Bwana. Lakini hawa wapendwa wamekataa, wanaanza maombi ya rehema alafu na wanaanza kupiga vita. Ibilisi naye anawapitia. Ndio maana anasema jihadharini na hila. Tuko sawa? Alafu anasema utayari injili ya amani. Injili ya amani maana yake ni peace. Mungu hana bifu na mtu, hana hasira na mtu, hawahesabii watu makosa yao tena. Anasema peace. Kwa sababu Ibilisi anaweza kudanganya. Akwambia umepatwa na hili tatizo, Mungu amekukasirikia. Kwa nini? Wewe ulikuwa unavuta sigara, kwa hiyo umepata kansa mapafu, unastahili. Kwa hiyo unakosa ujasiri wa kuomba. Si? Lakini Mungu anasemaje? Peace. Amani. Hana bifu na mtu. Tuko sawa? Alafu anasema chepeo ya wokovu. Wokovu maana yake nini? Anapozungumzia neno wokovu, anazungumzia kuokoka, kuponywa, kufunguliwa, yani kila kitu yani cha mahitaji yako. Sozo inaitwa. Sawa? Alafu anasema na nini? Ngao ya imani, ambayo ni imani ipi? Kwa Yesu Kristo. Alafu na upanga wa Roho ambao ni nini? Neno. Yesu alimshindaje Ibilisi? Alimwambiaje? Imeandikwa, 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 jamaa akapotea. Si ndio? Alafu anasema kwa sala zote na maombi mkisali katika nini? Katika Roho, mkesha katika jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Kwa hiyo una silaha ngapi? 7. Kweli, haki, injili ya amani, chepeo ya wokovu, imani, upanga wa Roho Mtakatifu na kuomba katika Roho. Sasa nisikilize. Sema Bwana Yesu, nimesikia habari njema. Leo nimejua kwa kuwa uko ndani yangu, ninao uzima, ninao ufalme, ninao baraka. Sasa hivi kwa imani naachilia uzima huo pamoja na ufalme, pamoja na baraka, iende katika eneo la mwili wangu ama nafsi yangu ama eneo lolote la maisha yangu ambalo nahitaji mabadiliko ya kimbingu. Kwa maana Mungu Baba anapata utukufu ufalme unapodhihirika na mapenzi yake yanapotendeka hapa katika mwili kama ilivyo katika roho. Najua katika jina la Yesu uzima utatamalaki maeneo yote ambayo nitauelekeza siku hii ya leo. Ndivyo ilivyo, ndivyo itakavyokuwa. Haya, fumba macho, achilia, elekeza hiyo nguvu. Elekeza. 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 Roho Mtakatifu, nabariki kazi yako. Asante, uzima wako unatembea, unatoka ndani yao, unatamalaki kwenye nafsi zao na kufika katika miili yao. Asante. Asante Roho Mtakatifu. Asante. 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 Asante, kazi yako ni njema. Asante. Asante.
Asante Roho Mtakatifu. Asante. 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 Yes. Yes. Acha tembee, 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 acha tembee. Acha tembee, acha tembee, acha tembee, acha tembee. Acha tembee. Roho Mtakatifu ni halisi, sio nguvu, ni halisi, ni halisi, ni halisi, na uzima wake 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 ni halisi. Yes. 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 Mm-hmm. Yep. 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 Yes, acha huo mto. Anasema ndani yake mto wa maji ya uzima utabubujika. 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 Baba, nafungulia mto wa maji ya uzima toka ndani mwao, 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 toka ndani mwao. Yes, ufurike, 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 ufurike kwenye nafsi zao, kwenye miili yao, kwenye biashara zao, kwenye mashamba yao, kwenye nyumba zao, kwenye familia zao, kwenye watoto wao, kwenye kila kitu walichonacho. Yes, asante, asante, asante. Gush out, gush out, gush out. Yes, bubujiko, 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 bubujiko. Yes, yes. Aha, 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 aha. More, Lord. More. More. We bless your work more. More, Lord. More. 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 More, Lord. More. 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 Leo unakunywa kutoka kwenye mto wako wa uzima mwenyewe, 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 kwenye mto wako wa uzima mwenyewe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, mito hii iliyoziba leo naifukua kwa mkono wa Roho Mtakatifu. Nafukua, naondoa vizuizi vyote katika huu mto. Nafukua, nafukua, naachilia upite clear, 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 clear,